Ni katika mafunzo yanayotolewa na Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi OSHA kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti inayohusu usalama na afya mahali pa kazi, ambapo mgeni rasmi katika mafunzo haya ni Profesa Joyce Ndalichako, ambapo alifika kwa lengo hasa la kufunga mafunzo haya.
Tusingependa kuona sasa mahali pa kazi panazalisha watu wagonjwa na watu wenye ulemavu, au mahali pa kazi inakuwa ni sehemu ya kusababisha vifo kwa wafanyakazi.
Inaelezwa kuwa zaidi ya watu 6,000 hupoteza maisha duniani kila mwaka kutokana na ajali mahali pa kazi, jambo linalopelekea upungufu wa nguvu kazi ya taifa na kupunguza uzalishaji mali na kugharimu maisha. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mhandisi Luhemeja ametoa takwimu hizo katika mafunzo kwa kamati ya Bunge ya kudumu ya bajeti na kubainisha gharama za ajali na magonjwa mahala pa kazi hapa nchini.
Takwimu za kazi duniani zinaonyesha kwamba kwa mwaka takriban wafanyakazi milioni 2.3 wanakufa kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi katika mazingira ya kazi, na inaonekana wafanyakazi 350,000 na magonjwa yatokanayo na kazi yanakadiriwa kuwa milioni 1.9. Tafsiri yake ni kwamba watu 6,400 hupoteza maisha kila siku duniani kutokana na magonjwa na ajali zitokanazo na kazi. Kwa hiyo gharama zinazotokana na ajali na magonjwa yanayotokana na kazi katika nchi zinaendelea na zinagharimu kati ya asilimia 3 mpaka 4 ya pato ghafi la taifa.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako akifungua mafunzo hayo amesema kuwa ipo haja ya kuhakikisha usalama unaimarishwa mahali pa kazi kwa maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, taasisi hii ya OSHA ina jukumu kubwa la kukagua maeneo ya kazi na kufanya uchunguzi wa afya za wafanyakazi, lakini pia kutoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na kudhibiti madhara ya vihatarishi hivyo. Tunatamani isitokee ajali kazini, asitokee Mtanzania au mfanyakazi yoyote ambaye anapata magonjwa katika eneo la kazi. Hilo ndio dhamira yetu. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika kutoa elimu ili kulinda nguvu kazi ya taifa, lakini pia kukuza uwekezaji, kwa sababu wafanyakazi ndio mtaji wa mwekezaji yeyote yule. Bila kuwa na wafanyakazi hakuwezi kuwa na tija na uzalishaji katika eneo la kazi.
Tunapokuwa na jamii au wafanyakazi wenye afya bora sehemu ya kazi, basi hata tija inapatikana na ufanyaji kazi au matokeo yanayotarajiwa basi yatapatikana.
Naye mtendaji mkuu wa OSHA Bi Hadija Mwenda ameeleza azma yao ni kuhakikisha maeneo ya kazi yanakuwa salama na wafanyakazi pia wanafanya kazi katika mazingira ya usalama.
Kwa sababu sisi majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa salama na wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni ya usalama na afya, ili kuleta ustawi wa wananchi, lakini ili kulinda ule uwekezaji ambao upo. Lakini tumefanya kazi kubwa mno kuhakikisha kwamba ustawi wa wafanyakazi unakuwa unaimarika, lakini tunalinda uwekezaji ambao upo.
Mafunzo haya ya siku moja kwa kamati ya kudumu ya Bunge yanatarajia kuleta chachu ya usalama mahali pa kazi hasa kwa wafanyakazi. Langu jina ni Samuel Mbaga. Hii ni Daily News Digital.